Na wakazi wa eneo la Tulimani wana huzuni katika eneo hilo la eneo bunge la Mbooni ambapo kwenye kaunti ya Makueni wakilalamikia ukosefu wa usalama na vilevile mauaji ya mara kwa mara baada ya watu watatu kuuawa kinyama ndani ya kipindi cha miezi miwili iliyopita. Kama Steven Nzioka anavyoripoti, wakazi wanataja matumizi ya mihadarati kuchangia ongezeko hilo la uhalifu pakubwa.
Hali imekuwa si hali tena katika vijiji vilivyoko maeneo haya ya Wanzauni Mbooni, huku waraibu wa mihadarati ambao wamekosa kujishughulisha na shughuli za kujikimu kimaisha wakihangaisha wakazi.
Watoto wetu wanaendelea na kuuziwa bangi na watu ambao hatujui kwa nini serikali imeendelea na kuwaruhusu kuendelea na kukaa kwa vijiji vyetu, kwa boma zetu, na kila mahali unakuta iko na hiyo utovu wa nidhamu kwa sababu ya hiyo.
Parts of a human being were found stuck in a sack just across this region. And now this happened. One main problem, now this is my view of it all, is that the follow-up has not been very, very good. Investigations are launched, but they are not conclusive.
Utovu huo wa usalama umegharimu maisha ya wengi katika eneo hili, huku idadi hiyo ikionekana kuongezeka. Wa hivi punde akiwa ni Wambua Kathitu aliyeuawa watu wachache na boma lake. Hofu ilidhihirika nyusoni mwa wengi waliohudhuria mazishi haya wakikerwa na mauaji ya mara kwa mara ya ukatili.
Kifo chake ilikuwa Amruto Manda, alikuja akafahamiwa na akauliwa kinyama, na sisi sasa kama familia tuko na huzuni mwingi sana.
Kifo yake ilitokeana na mambo mabaya yanayoendelea katika kijiji, ukosefu wa security, bangi mingi na watu kutosoma.
Akizungumza alipohudhuria hafla ya mazishi ya mwathiriwa wa uhalifu huo, chifu wa eneo hilo George Mutisia amewahimiza wenyeji kutosita kuwataja wahalifu na kuwa tayari kutoa ushahidi mahakamani.
Wale ambao wanapatikana na maovu haya wakishikwa, wakipelekwa polisi, baada ya siku chache unaona wamerudi, na hujui wamerudi kwa njia gani, na kesi zao hujui zimeisha ama hazijaisha. Na kwa hivyo wananchi wana ghadhabu kwa sababu wanaona kwamba mkono wa sheria unaachilia wale ambao ni watoro, cash bail ambazo zinapatiana wanalipa rahisi, alafu wanarudi kufanya mambo kama hayo.
Polisi wetu wafanye uchunguzi. Kuna mmoja ambaye amezikwa leo ambaye alichinjwa, alikatwa na kisu, na mwingine juzi tulipata amewekwa kwa gunia hilo eneo.
Wakazi sasa wanatoa wito kwa maafisa wa usalama kuchukua hatua za haraka ili kukomesha ukatili huo na kurejesha utulivu. Steven Nzioka, KTN.